Oya Planet. Njoo basi mwanangu tumalize.
Baadaye oya, sikia nikwambie Swahili.
Njoo basi tumalize wewe. Kitu gani sio unaondoka hapa? Njoo basi.
Sikia, acheni oya. Sikia nikwambie Swahili. Haya, mwangu haya mambo sio ya kupeana kamera. Hapana, sisi sikia haya mambo tunaongea.
Sisi tunauliza maswali mawili tu.
Eh, si ndio tunaongea, tunaongea.
Sawa, sawa, tunaongelea kwenye mic brother.
Acha sikaribuni mwanangu, subiri.
2015, ngoja kwanza, ngoja kwanza. 2015 ulikuwepo kwenye mashindano. Hii ni 2018.
Eh, mwanangu.
Vipi, unahisi bado uko pale pale unaelekea kushindana au imekuwaje?
Na kazi zangu si unaziona kazi kubwa. Mimi maisha yangu ni muziki, lugha ni muziki.
Okay.
BSS ni moja ya vitu vya muziki sana.
Sisi tunaona kama ushatoka tayari.
Nafanya
Uone kama unarudi nyuma tena.
sijatoka wala sirudi nyuma. Kwani nikitoka hapa inanizuia kuendeleza kati zangu? Au nikitoka hapa nyimbo zangu zilizopo YouTube huko nilitoka television zinafutika. Sisi zinakuwepo mwanangu.
Mimi na swali moja la mwisho. Juzi juzi hapo ulisaini mkataba na Shalobalo Records. Sasa umekuja huku tena. Hivi inakuwaje?
Sikia, nilikwambia tupo kwenye process za kusaini mkataba huo na kuna kazi inakuja, sijawa official Sharobaro Records. Interview ipo, uje uiangalie. Nisema ikiwa tayari tutawajulisha.
Uone kama unawabania nafasi watu wengine kwa sababu wewe tayari ulikuwa na connection, una ngoma na Mr. Blue, una ngoma na washikaji kibao, lakini umekuja hapa studio, kuna washikaji ambao hata studio hawajaingia hapa. Uone kama unabania nafasi za watu wengine.
Kingine nimekuja kuweka heshima, manake BSS nilikuwa naibika. Sasa unajua sasa hivi watu wakifuatilia kwamba nishashiriki BSS wanakutana na zile clip ambao unatolewa. Lakini sio nimekamua leo hapa finali mzee, unaweza ukashangaa, ila mimi siwazi kushinda kwamba niwe mshindi wa BSS.
Okay.
Mimi hapa nimekuja nishiriki uwezo wangu uonekane bana, watu wajue bana PLANET anafanya.
Ah, ngoja mara ya kwanza haikuwa uwezo wako, si ndio?
Mara kwanza alikuwa ananizingua mwanangu, nishaifuatilia sana.
Eh?
Sasa safari hii sitafanya.
Yes.
Sasa sio kubali.
Bwana we, noma sana. Katika pita pita zetu tukakutana na Joe Planet. Yuko naye hapa mambo yake bwana.
Acheni mambo ya ajabu mwanangu.
Sema sema haina noma. Kwa maana msee kushangia kwenye finali.
Mwanangu, finali.
Haina noma. Tombe uzima tu jamani, tombe uzima, tombe mshikaji wetu. Labda kuhakikisha Mwanza, si ndio?
Mwanangu,
Lakini 2015 ilikuwa Dar es Salaam.
Sikia niwaambie.
Safari umekuja Mwanza.
Sikia tuambizane kitu kwanza. Alafu karibu ungezima hayo makamera mwanangu.
Eh. Ah, ngoja tunamalizia mwanangu, na vipi unaenda wapi?
Oya, kushiriki BSS sawa.
Eh.
Kwangu mimi kwa nilipofikia hapa nizuii kushiriki BSS.
Okay.
So hata wenyewe hawajanijua. Ina maana ningekuwa tayari.
Ah, sawa. Hapo nimesikia umesema ELIZAYO naye alikuwepo hapa.
Sijasema hivyo.
Eh?
Sijui.
ELIZAYO katoka toa awali.
Sijui mwanangu, sielewi.
Ah, ELIZAYO toka toa awali.
Sielewi kuhusu ELIZAYO mwanangu.
Si mlikuwa tena ELIZAYO?
Sikuwa naye, sikuwa naye.
Eh, mbona kimbia sasa? Big Planet, mshikaji ambaye alishiriki Bongo Stars kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2015. Alifanya vitu vingi sana. By that time ni kwamba tena mwaka 2018 tumefuma fuma hapa, sema anatuambia kabisa kwamba ELIZAYO naye alikuwepo kwenye huu mchakato au vipi? ELIZAYO ni mmoja wa washikaji ambao wanafanya vizuri sana Mwanza hapa. Huu ni mchakato ambao unaendelea December round. Sasa kaa hapo hapa na Kally TV uone vitu vingi sana ambavyo vinakuja kutoka hapa hapa, of course Mwanza Rock City. Mimi nasema Tanzania au vipi bana? Njoo.